Yangu siku haziendi kabisa.
Kabisa humu ndani siku hazitembei.
Yaani afu ya maisha mimi sijazoea kabisa. Yaani maisha unaishi kama mfungwa ndugu yangu.
Nusu jela hii.
Yaani mtu mpaka mji unapaekea hamu.
Hatari.
Ah, kaka G,
Vipi babu?
Moyo wote,
umefanya nini sasa?
moyo umepunguza hadi kudunda dunda, furaha yote ishapungua.
Sasa inapunguaje furaha wakati wewe umetoka kuongea na mtoto wa bosi? Eh.
Ndio.
Mimi bwana, mtoto wa bosi nimeongea naye, sawa, kaniita kweli, tumezungumza,
Eh.
lakini kaongea vitu vya ajabu sana.
Kitu cha ajabu kipi sasa?
Yaani cha kwanza kwanza kaniambia kwamba hiyo kote hakutoroka, hiyo kote kachukuliwa kimazingara.
Hiyo kota kutoroka.
Inawezekana vipi sasa?
Sijui. Cha pili, hii dunia hii, kasema babu hajafa, babu naye kachukuliwa kimazingara.
Sasa babu anakufa mikononi kwetu sisi, useme babu hajakufa?
Tumemwona kabisa pale kazima.
Sasa mimi nitafanyaje? Bosi mtoto ndo kayaongea na kaniambia kabisa na kwa mdomo wake. Mimi nimtungie nimsingizie bosi mtoto wa nini?
Ah, sasa tuachane na maswala. Hilo swala la kutoroka lipoje lipoje?
Ehe.
Sasa hilo ndo zito.
Uzito wake upo wapi?
Na nashindwa hata nianzie wapi.
Mimi nakujua tu wewe, lazima ulitie ukakasi ili swala kwa sababu ushaambiwa wewe unataka uondoke peke yako.
Ndio.
Si tubaki humu ndani.
Ah, jamani.
Sio tuache humu tuendelee kufa, si ndio?
Ah, jamani, jamani. Kweli mimi niwasaliti nyinyi ndugu zangu?
Sasa sisi ndio unakuja kunatuambia tunafanya hiki tunafanya hiki mradi tuondoke.
Sawa, lakini sasa kilichotokea mimi kanieleza vizuri, tumeongea kwa Kiswahili. Yote kayaongea Kiswahili. Cha ajabu sasa, nilipomuuliza mbinu za kutoroka ambazo umeniambia tukizitumia tunatoroka tufanyaje? Sikaongea Kichina.
Kaongea Kichina.
Chon chon hi ha hi ha hi hi. Na mzee blaza ongea Kiswahili basi tumalize. Chon chon ha hi. Sijui kama akaongea malugha gani. Mimi nikaona hata nikikaa tunaweza tukaleta ugomvi.
Sasa kaji yule na Kichina wapi na wapi?
Msukuma yule.
Eh?
Mbona maajabu?
Sasa mimi najulia wapi? Kaongea Kichina hajaniambia chochote.
Mimi nakujua wewe una kiroho hiki. Mimi nachokuamini wewe.
Ndio.
Hawezi akaja akakuita akwambie kitu kizuri, akwambie maneno kama hayo. Yeye ongee Kichina, mbona tunakaa maisha yetu yote hajai kuongea hicho Kichina.
Hata siku moja.
Ndugu zangu, yeye tumetoka mbali. Mimi nahisi huyo jamaa kuna mchezo anatufanyia, lakini niwahakikishie tutajadili, tutamfanyia jambo.
Sasa tuachane na sasa, tutafuteni hata sisi wenyewe mbinu ya kutoka humu ndani. Eh? Kwa sababu mimi nishachoka ujue.
Ndio hivyo.
Yaani hata mfungwa ana nafuu.
Tutatoroka. Ila tutafute tu hizo mbinu zitakazotusaidia sisi tuweze kufanyaje? Kutoroka.
Kutoroka.
Mimi nawapenda sana. Nikipata mbinu au ukipata mbinu tushirikiane ili tuweze kufanyaje? Tuondoke.
Kutoroka.
Umeona kama mwenzetu kashatangulia.
Kwa hiyo akanaongea Kichina kile, anaongea kina Donieni kina nani?
Hicho hicho nakapita nacho.
Akina Samuongo.
Bora hata ningeongea Kiingereza ningevibahatisha. Kichina kabisa. Cha ndani, yani kile Kichina chenyewe. Kama ananikomesha haya. Ndio hivyo.
Unajua hadi pause nishaishiwa ndugu yangu. Yaani mimi nilikuwa na matumaini kabisa. Nilikuwa naona familia ile nacheza nayo.
Na isitoshe. Mimi bwana, mimi ngoja nikapumzike ndani. Yaani inaonyesha kabisa Israeli yupo ndani ya umta. Babu kashaondoka, sijui utapata wewe.
Ah, we, mimi nabisha.
Ni hatari babu.
Ah. Najua ndugu yangu hizi tamaa tamaa hizi inabidi tuziepuke tu.
Kabisa.
Ningekuwa naendelea na kilimo. Sasa hivi naika hata 4.
Tamaa.
Unaona tu kazi tu mitandaoni unaingia mo. Unaona tu kuna mtu ameandika na kuna kazi na zipo, haujui kazi gani. Wewe tu kurupu kurupu unapiga simu na mimi nahitaji. Ndio matokeo yake ndo kama haya.
Tafanyaje tumalizie tu mkia lobaki tushakula ng'ombe.
Hapa nina ng'ombe hapa. Yaani ili kama picha la Kihindi.
Sawa.
Sterlingi afi, bwa maduya juu kupigana.
Ngoja tuone.
Labda nikuulize kitu. Unafahamu babu yuko wapi?
Hapana.
Ulitambue? Ndio. Umemwona?
Babu keshaanza shughuli zake za kulima, na sisi tunaua watu kwa ajili ya kulima. Tuna mashamba makubwa yanahitaji watu wa kulima kama hivi. Sasa hicho kielele chako kitakutanguliza. Si umenielewa? Kingine, naomba unisikilize kwa makini. Ulichokiona hapa, niliyoongea mimi na wewe hapa, ukitokea umemwambia mtu yoyote, ndicho kielele nisichokitaka. Hivyo itakuwa ndio mwisho wako. Nenda.
Mimi ukaji simuelewi.
Kivipi?
Kwa sababu siku ile katuambia vipi, anaenda kuongea na mtoto wa bosi. Sawa? Alafu akirudi atatugea mlolongo mzima wa kutoroka humu ndani. Cha ajabu kaenda, anarudi anatuambia mtoto wa bosi kaongea Kichina. Wewe mtoto wa bosi na Kichina wapi na wapi?
Alimwenyewe darasa la saba Kichina hicho kajifunzia wapi?
Ala ile
Endelee na maongezi. Mbona mmenyamaza? Hivi mbona mnanifuatilia maisha yangu nyinyi? Naongea na nyinyi, kwa nini mnanifuatilia maisha yangu? Wewe unanijua vizuri wewe?
Ndio.
Si nimekuonyesha kila kitu? Umejichoka. Nakuuliza umejichoka?
Hapana.
Sikia nikwambie. Kaka G yuko wapi?
Uko ndani.
Ipo ndani kalala.
Wewe na Kaka G mnanifuatilia sana. Ila nitawaonyesha. Na kitu ambacho hamkijui, huyo mpuuzi mwenzenu anayejifanya anawatetea tetea nishampoteza. Sasa kama nimeweza kumpoteza ndugu yangu, nyi takataka hamnishindi chochote. Mnataka niongee nini ili mnielewe? Tom, nakuuliza, unataka nifanye nini?
Amna, tusamee bwana kiongozi.
Mnataka nifanye nini ili mwache kufuatilia maisha yangu? Sikizeni niwaambie, hiyo ni trailer. Picha kamili linakuja.